Bwana Yesu asifiwe, wana na binti za Mungu. Kwa nini nasisitiza sana tuwe na Roho Mtakatifu aweze kutusaidia katika nyakati na kipindi hiki ambacho ni siku za mwisho ambazo ni nyakati za hatari. Kwa mfano, shetani ana macho ya kiroho na ni hatari, analijua kanisa na anajua madhaifu yake. Yaani hakuna kitu hatari ambacho kama adui yako akiwa anakufahamu afu wewe haujifahamu wewe mwenyewe na umfahamu adui. Na lazima tu tunajua maana ya neno la Mungu kiroho sawasawa na Mungu anavyolifahamu lile neno la Mungu ambalo aliliandika yeye mwenyewe kupitia Roho wake Mtakatifu. Shetani atakupiga vita sana kwa sababu anataka watu wa Mungu au kanisa la Mungu limtumikie Mungu katika ujinga, wasijifahamu wao ni wakina nani, wasilifahamu kusudi la Mungu kuumbwa wao duniani. Pia waendelee kumtumikia Mungu lakini chini ya hukumu ya Mungu. Ngoja nielezee kidogo nini maana ya hukumu ya Mungu. Unaweza ukawa mtumishi wa Mungu hata kama Yohana Mbatizaji. Ndio maana baadaye alianza kumtilia shaka nani? Yesu. Lakini unaweza ukawa mtumishi wa Mungu kweli, sio wa shetani, wa Mungu, ila ukiwa na upungufu wa maarifa ya kimungu na Mungu, na jinsi utakavyokuwa na maarifa mengi ya Mungu na utakavyoendelea kuyaishi, utaendelea kumsogelea Mungu na Mungu ataendelea kujifunua zaidi kwako, na atafungua baadhi ya karama na vipawa ndani yako vitakavyokusaidia kumshinda adui, na wewe ukiendelea kuwa mnyenyekevu na mtiifu mbele za Mungu kwa bidii hiyo hiyo, wewe uumie lakini Mungu apate, wewe upoteze lakini Mungu apate, wewe ulipe gharama. Yes, nani Ayubu, unajua kwa nini hakumwasi Mungu? Yohana Mbatizaji tu alifungwa gerezani ni kwa sababu yeye kuna mambo ambayo hakuyafahamu juu ya Mungu. Mungu angemfundisha akazijua habari za Mungu katika ulimwengu wa roho, asingemwasi Mungu eti kwa sababu ya kufungwa gerezani kama wakina Paulo na Sila. Mbona hawakumwasi Mungu na wakina Ayubu? Ayubu alijua yapo maisha zaidi ya huu mwili. Ndio maana alimwambia mke wake, umenena kama wanawake wapumbavu wao, umkufuru Mungu. Kwa sababu Ayubu alikuwa anajua kwamba kuna maisha baada ya huu mwili hapa duniani, yapo maisha mengine, roho haifi. Na Ayubu alijijua yeye ni roho ilitoka kwa Mungu, huu mwili tu amevalishwa hapa duniani ili kutimiza kusudi la Mungu duniani.